Mpendwa mtazamaji, popote pale ulipo, sasa hivi tupo live na Sheikh wetu Khalfan Al-Alawi. Sheikh Khalfan, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na kuafikia wewe na umma bikamiliha.
Shekhe, tuna njaa, tupo manyumbani. Allah mtukufu ametuweka manyumbani kupitia mtihani katika mitihani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo tumeikubali kwa dhati kabisa. Allah tumiminie rehma na amani na utulivu katika nchi yetu na nchi za Waislamu wote. Vile vile janga hili liondoke, lipite kama upepo. Sheikh Khalfan Alawi, nasaha yako kupitia janga hili na mitihani mbalimbali ambayo Muislamu anaipata katika maisha haya.
Nitazungumza inshallah bimashiati llah, najipa nasiha mimi na wewe kipenzi changu Sheikh Rashid na umma bikamiliha. Kwanza Allah tupe ikhlas kwenye amali zetu.
Amin.
Na muhadhara huu usababishe maradhi yote yaliondoka yalokuja yaondoke biidhnillah, na tutubu toba nasuha na tuwe watu wa jannatul firdaus. Amin ya rabbal alamin.
Amin ya rabbal alamin.
Ama kuuliza ni neno adhim jiddan, lakini nitakwenda moja kwa moja katika sura Tahrim.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala jalla jalalu amma nawalu anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara.
Allahu Akbar.
Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Tukatafsiri sana, itachukua wakati mkubwa hii aya, lakini wache watu sasa hivi tunapa mtihani vile vile ili wahifadhi wakati wao waende wakaitazame tafsiri hii.
Naam.
Kwa hivyo Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema nini? Anasema tuqim halaqat ta'lim fi buyutna, tufanye durus kwenye nyumba zetu.
Mashaallah ta'ala.
Tumtizame, naam, tumtizame Saidina Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu.
Naam.
Wa radhiyallahu anhum jamia.
Naam.
Alipokuwa nyumbani kwake anafanya halaqat alim, akaisoma fil janna wa fariqi fi sa'ir.
Subhanallah.
Basi akawa analia mpaka akasababisha watu wa mtaani kulia.
Subhanallah ta'ala.
Akaulizwa ya Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu, anaambiwa kitu gani kilichokuliza? Akasema nimeisoma hii aya fariqi fil janna wa fariqi fis sa'ir, timu moja itakwenda peponi na moja itakwenda motoni. Sijui hali gani mimi nitakuwa. Hivi ndio anavyotakiwa mu'min. Anatakiwa mu'min awe na hofu. Kwa hivyo ukawa na hofu, wakati wako hautokwenda habaan manthura. Kwenye nyumba utafanya halaqat alim, kwenye gari utafanya halaqat alim, kwenye soko utafanya halaqat alim.
Naam.